Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kwa kipindi cha miaka miwili malalamiko yaliyofikishwa kwenye ofisi ya mkoa na wilaya kuhusu ukiukwaji wa haki kwenye mahakama yamepungua, hivyo kuashiria kuwapo kwa watendaji wa chombo hicho kujirekebisha. Akizungumza katika maadhimisho ya kilele cha wiki ya sheria ambayo kimkoa yamefanyika katika viwanja vya Mahakama Kuu jijini Mwanza Februari mosi, Mongella amesema kwa sasa mabaraza ya ardhi na yanatakiwa kuangalia namna ya kushughulikia mashauri yake kwa sababu bado yapo malalamiko mengi kutoka kwa wananchi.
Shughuli zingine za maendeleo kuliko kupoteza muda katika kufuatilia mashauri mbalimbali ya kimahakama. Lakini vile vile itapunguza gharama nyingi sana ya uendeshaji wa mahakama, ikiwa ni muhimili mmojawapo muhimu katika uendeshaji wa serikali au nchi kwa ujumla. Niseme tu mengi yamesemwa na nisingependa kutumia muda mwingi sana kurudia. Lakini nikiwa kama mkuu wa mkoa, kwa niaba ya wenzangu wote na serikali ya mkoa, tuwapongeze sana mahakama katika mkoa wetu wa Mwanza. Kila wakati tumezidi kushuhudia kwamba malalamiko kutoka kwa wananchi yakizidi kupungua. Hii inaashiria kwamba ufanisi ndani ya mfumo wa mahakama unazidi kuboreka siku hadi siku.
Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Robert Makaramba amesema pamoja na jitihada za Mahakama ya Tanzania kuweka mfumo wa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika uendeshaji wa shughuli zake, lakini ulikwamishwa na sababu mbalimbali.
Na mawasiliano katika uendeshaji wa shughuli zake. Jitihada hizi zilikwamishwa na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, kutokuwepo na utayari miongoni mwa baadhi ya viongozi na watumishi wa mahakama kuyakubali matumizi ya teknolojia katika utendaji wao wa kazi. Kukosekana sera na mipango madhubuti ndani ya mahakama ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Matakwa halisi na maoni ya walengwa wa teknolojia ya habari na mawasiliano kutotiliwa maanani katika kupanga na kutekeleza mradi. Kukosekana wasimamizi wenye uzoefu wa kutosha wa mradi. Kukosekana kwa uhakika wa upatikanaji wa fedha za kutosha kwenye bajeti ya mahakama katika kugharamia baadhi ya shughuli za mradi ambazo hazikuwa na fedha za wafadhili. Kuwepo na mabadiliko ya haraka ya teknolojia, kushindwa kukidhi mahitaji ya watumiaji wa teknolojia na kuwepo na ukadiriaji wa gharama za vifaa usiokuwa na uhalisia wa soko. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika utekelezaji wa mradi wa SF awamu ya kwanza, mradi huu ulileta manufaa makubwa hususan katika division ya biashara ya Mahakama Kuu ambayo kwa sasa inao mfumo bora kabisa wa teknolojia ya habari na mawasiliano ambao umefanikisha kufanyika mambo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mawakili Tanganyika TLS tawi la Mwanza, Lenin Njau, amesema matumizi ya TEHAMA itakuwa ni njia ya kutoa haki na kwa wakati.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wadau wote wa mahakama, ninyi wote ni mashahidi kuhusu matumizi ya TEHAMA yaliyoshamiri nchini kwa sasa katika idara mbalimbali za serikali na sekta binafsi. Ni jambo linalostahili pongezi za kipekee kwa mahakama na yenyewe kuamua kwa wakati huu kutumia TEHAMA katika utendaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, matumizi ya TEHAMA ni pamoja na kuwa na mfumo wa kielektroniki, mathalan internet unaotoa taarifa mbalimbali za kesi zilizoko mahakamani, kuwa na maktaba ya kielektroniki za sheria na maamuzi mbalimbali ya mahakama, kuwa na mfumo wa kielektroniki utakaowezesha wadau mbalimbali kufuatilia mienendo ya mashauri yao kielektronikali pamoja na kuwezesha kuendesha mashauri yao kwa njia za video. Hivyo basi, ni wazi kwamba matumizi sahihi ya TEHAMA ni njia mojawapo maridhawa na ya uhakika katika kuboresha utoaji haki mahakamani.